Sijui nianzie wapi kusema, nadhani natakiwa kusema asante sana kwa kuja kuniokoa licha ya yale yote yaliyotokea kati yetu mimi na wewe. Ni mtu mzuri sana. Nimekuwa nikijua hili tangu siku nimekutana na wewe. Nimejua ukweli wa kila kitu. Na nisamehe sana kwa kushindwa kuwa imara. Na kama wewe ili kuitetea ndoa yetu, mimi ndio nilikuwa nawapa upenyo maadui zetu na kuiharibu. Na mbaya zaidi, naomba unisamehe kwa kilichotokea kwa mtoto wetu. Ulikuwa ni uzembe wangu. Pia tulimpoteza mama yangu. Pia naomba msamaha.
Mary, yaani umeona uje kunisumbua mpaka siku yangu ya harusi. Kwani usiniache na amani lakini?
Najua hutaki kuniona Maya, lakini naomba dakika mbili tu na unisikilize. Una furaha?
Ni swali gani hilo unaniuliza?
Wewe nijibu tu. Una furaha?
Ndiyo, nina furaha. Kama unavyoona Mary, ni siku yangu ya harusi. Kwa nini nisiwe na furaha sasa? Eh?
Ndio hilo tu. Kama mimi nilishindwa kukufanya uwe na furaha, basi nenda kwa mtu ambaye anaweza kukupatia furaha. Nakutakia maisha mazuri Maya, na uwe na furaha kwenye ndoa yako.
Maya. We Maya. Mbona upokee simu yako? Unajua mpaka umenipa wasiwasi.
Samahani Frenki, nilikuwa sijaona.
Unawaza nini?
Hamna kitu.
Una uhakika?
Mm.
Ah, sawa, basi tuondoke, tunasubiriwa.
Yaani kaumia vibaya jamani, sijui kama atapona kwa kweli.
Yaani nimeshindwa hata kuangalia. Alikuwa mkaka mzuri jamani. Sio alikuwa anawaza nini?
Nilivyomuona alikuwa kama kachanganyikiwa hivi, alijipeleka kwenye gari mwenyewe. Nadhani alitaka kujiua.
Samani, mnazungumzia kuhusu nini?
Kuna kaka amegongwa na gari hapo mbele. Anaonekana kama katoka huku.
Alikuwa amevaa nguo ya namna gani?
T-shirt nyekundu, sijui rangi gani ile.
Hapana, hapana.
Una nini wewe?
Wewe, mbona kama alivaa t-shirt ya blue?
Ah, mimi sijui bwana. Na zile damu zilinivuruga kweli.
Sauti yako nikisikia na kuwaza wewe, ingali bado sijazoea kuishi bila wewe. Kumbukumbu bado zanitesa, nimebaki mwenyewe. Uliniahidi kunipenda, usingeweza niacha mwenyewe. Mbona sasa umetoweka, nitawezaje kuishi mwenyewe? Niliamini ndoa pengine labda ingekutunganisha, lakini ni kama upepo umetoweka, umeniacha mwenyewe. Lakini bado bado natafuta, bado bado natafuta, lakini bado bado natafuta, bado bado natafuta.
Niliogopa sana Neli. Nilijua sitakuona tena.
Nipo sawa Maya. Siwezi kufa kabla sijapokea msamaha wako.
Sauti yako nikisikia na kuwaza wewe, ingali bado sijazoea kuishi bila wewe. Kumbukumbu bado zanitesa.
Maya, sikujua kama unaweza kukimbia namna hiyo. Umesahau kabisa kama una mimi.
Samani Flenki, ni
Haina haja ya kujieleza sana. Neli, ondoka na mtu wako, mimi simwezi.
Flenki,
Nimejifunza kuwa hata nifanyeje kamwe sitoweza kuwa Neli maishani mwako. Neli atabaki kuwa Neli na mimi nitabaki kuwa mimi. Ni hasara yako kumpoteza mwanaume kama mimi. Acha wenzako wakafaidi. Nadhani umejifunza kijana. Mwangalie vizuri.
Sintampoteza tena.
Mwisho ukifika aurudigi nyuma, zile enzi, zile enzi sitoziona tena. Hatma siwezi badili nilipokosea, nisamehe, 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 nisamehe.
We vipi wewe? Yaani mimi nakupigia honi uko bize na simu. Na jana ningekugonga? Ah. Hauna tafuta sababu za kulipwa wewe.
Samani kaka, samani sikusikia.
Kuna kipi cha maana kwenye simu yako kinachokufanya wewe ushindwe kuwa makini barabarani?
Ni Chris Bando kaka.
Chris Bando? Mbona kama namsikia msikia? Ndio nani wewe?
Chris Bando bei kitonga kaka. Ukiwa na laini ya Halotel unaweza kujipatia mpaka GB 10 kwa shilingi 11,000 tu. Na hiyo GB 10 inadumu kwa muda wa miezi 8.
We.
Yes, hayo ndo mambo ya Chris Bando. Na ukitaka kumpata Chris Bando, mpigie kwa namba 0717 048 048 au 0785 736 361. Namba hizo ni kwa ajili ya kumpigia Chris Bando tu. Na kama unataka kulipia bando lenyewe, tumia lipa namba na hakikisha jina linakuja Christopher Luhoga. Ukishamaliza, forward muamala wako kwenye namba mojawapo ya Chris Bando, kisha subiri kuungwa tu. Chris Bando, bei kitonga.
Sasa na mimi nataka unisaidie jinsi ya kumpata Chris Bando. Twende nikupe lift nikupeleke huko unapokwenda. Huku unanielekeza taratibu kuhusu Chris Bando.
Sawa, hakuna shida.
Twende.
Nimejifunza vitu vingi sana kwenye maisha na mapenzi. Nimejifunza kuwa Mungu hakupi unachokitaka, anakupa unachostahili. Na kamwe usije ukakufuru kwa kupoteza ulichokuwa nacho, kwa sababu Mungu ndo anayetoa na hakuwahi kuchoka kutoa. Nilimpenda sana Tina na nilifanya kila kitu kwa ajili yake. Nilitoa hata kile kidogo cha mwisho nilichokuwa nacho kwa ajili ya furaha yake. Lakini maisha yetu yalinikumbusha zamani kidogo nilipokuwa shule. Mama yangu alikuwa na kauli moja aliyokuwa anapenda sana kuisema: kisichoridhiki hakiliki, na ukilazimisha kukitia mdomoni ugeuka sumu na kukuua.
Waswahili wanasema yule mtu wa kwanza kumpenda huwa ni ngumu sana kumtoa moyoni. Niambie ukweli, bado unampenda Tina?
Selina, hakuna mwalimu mzuri kwenye hii dunia kama makosa yako. Ukishindwa kujifunza kwa makosa yako, hakuna mwalimu anayeweza kukufundisha ukafundishika.
Ni kweli nilimpenda Tina, lakini nimegundua kuwa haikuwa mwisho wa safari yangu. Mungu alinipitisha kwa Tina kama sehemu ya kujifunza. Nikawajua vizuri wanawake, nikayajua vizuri maisha. Na sasa huyu mtu aliye mbele yako ni kama dhahabu iliyopita katika tanuri la moto. Nimejifunza kwa maumivu, nimeimarika kwa maumivu. Nilijua huenda sitaweza kusimama tena, lakini nimesimama. Nimesahau na nimesamehe.
Nafurahi kusikia hivyo Kevi. Na kuahidi nitakupenda daima.
Mimi kufika kwako Selina ni kama Musa alipokuwa mtoto, alipotelekezwa mtoni na kuokotwa na binti mfalme. Hii ni bahati kubwa kwenye maisha yangu. Nilipoonekana takataka mbele ya macho yao, wewe uliniona wa thamani. Nilipojiona sina sauti mbele yao, wewe ulinisikiliza. Nilipojiona si chochote, wewe ulinipenda.
Kwangu umekuja kama ahadi, ahadi aliyonipa Mungu katika maombi yangu. Nilimuomba Mungu mume mwema na hatimaye nikakupata wewe. Nitakupenda bila kuchoka, leo hata kesho daima.
Ningeweza rudisha siku nyuma, niombe japo samahani. Ningerudisha siku nyuma, pengine leo yasingetokea. Nakumbuka nilikunyanyasa, malipo ya chukivu.
Nitakutunza, nitakuheshimu na nitakulinda pia.
Pengine langu kosa halisameki, lakini japo nakumbuka, dunia imeshanifunza mwanga sioni, naona giza.
Nakuahidi Selina.
Nimeona mema kwa walioitwa wabaya, pia nimeona mabaya kwa wale nilowaona wema.
Naogopa
Mwisho,
hata kukutazama usoni Frenki.
mwisho, mwisho ukifika,
Natamani kama ningekujua wewe kabla ya Neli.
zile enzi,
Mwanaume mwenye utu, upendo na heshima.
hatma siwezi
Ni mwanamke gani asiyotamani kuwa na mwanaume kama wewe?
nilipokosea.
Lakini mjinga mimi Frenki, mjinga mimi. Nimeshindwa kuuzuia moyo wangu, nimeshindwa kujizuia mbele ya Neli.
Ni makosa yangu kumpenda, lakini nifanyeje sasa? Siwezi. Leo ilikuwa ni siku yetu ya harusi. Ulikuwa na matumaini makubwa sana juu yangu, lakini nasikitika kuwa kiraka nilichotegemea kuziba panapovuja kimeshindwa. Mapenzi yamenizidi nguvu, nimekuwa mtumwa, mtumwa wa penzi lake. Nisamehe sana Frenki, nisamehe. Hukustahili kupitia haya unayopitia. Sikutaka kukutumia kama kiraka. Nilijua kuwa na wewe nitaweza kumsahau Neli, lakini imekuwa sivyo.
Nilijua kama unampenda Neli, sikulaumu kwa hilo. Lakini kwa nini imekuwa leo? Kwa nini ukusema kabla? Mbele ya rafiki zangu, ndugu zangu, umeamua kunitia aibu. Sawa, nimekubali kuwa hauwezi kulazimisha maji kupanda mlima. Neli ana bahati sana kumpata mwanamke kama wewe. Mapenzi yako yanajionyesha dhahiri mbele ya uso wako. Haujawahi kuwa mnafiki, ulionyesha kuwa unampenda. Nimekubali Maya, na nitajitahidi kusahau. Nenda kwa yule umpendaye, maana furaha yako ipo kwake na sio kwangu.
Nilijua kuwa na wewe nitaweza kumsahau Neli, lakini imekuwa sivyo, imekuwa sivyo.
Mwisho, mwisho ukifika aurudigi nyuma. Zile enzi, zile enzi sitoziona tena. Hatma siwezi badili nilipokosea. Nisamehe, nisamehe, nisamehe.
Kila binadamu ana hatima yake Maya. Hatima yako ni Neli,